Kwa majina anaitwa Simon Sangale Olenasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Yale mambo ambayo tumeshuhudia siku ya leo ni mambo mabaya sana, dhuluma ambazo zinazoendelea katika kaunti ya Nakuru. Maada ya masaa kama saa 6 ya siku ya leo nilipigiwa simu nikiwa ofisini, nikaambiwa mgombezi mmoja wetu ambaye anawania kiti cha Women Rep anaitwa Assumpta Muiruri Wangui alikuwa amekamatwa alipokuwa ameenda pale katika Administration Police Kivumbini Police Line, ambapo pale kuna dada yake ambaye ameolewa na polisi. Ilikuwa kwamba walipoamkia asubuhi ya leo katika pale Kivumbini AP Line, kuna genge ya vijana walikuja mahali pale wakaanza kubomoa ile fence ya ile AP Line, wakaanza kuchukua zile septic tanks, wakaanza kubomoa mataa zile za ile eneo ambalo polisi wanaishi mahali pale. Naye Assumpta alipopigiwa simu na dada yake ambaye ni bibi ya polisi, alikimbia mahali pale kama kiongozi, na ni kiongozi shujaa kwa sababu alijitokeza mara moja akakimbia na akajaribu kumwokoa. Lakini alipofika mahali pale tuliona kwamba ati polisi walimkamata wakisema kwamba yeye amekuja kufanya obstruction, amekuja kuiba, na ndiposa siku ya leo tuko hapa na viongozi wenzangu mahali hapa katika Bondeni Police Station, mahali ambapo tumekaa hapa karibu masaa 3 na hakuna kitu chochote ambacho anapelekwa mbele. Mimi ningependa kusema hivi, hapa tunaona mkono wa kisiasa, kwa sababu tunaona kwamba yule county commander wa polisi anaitwa Samuel Boit amepiga simu na anasema kwamba lazima Assumpta Muiruri apelekwe kotini kesho. County Commissioner wa Nakuru Loyford Kibara hata yeye anapiga piga simu hapa katika Bondeni Police Station. Na mambo tumekuja kugundua kwamba ile kiwanja ya eka 3 pale katika Kivumbini AP line, kuna mwanasiasa mmoja ambaye ako kamati, a very powerful committee katika parliament, na ambaye ni mtu ambaye anamuunga mkono William Ruto mkono. Yule ndiye alileta vijana asubuhi ya leo ili kwamba wakuje wavuruge wale watu. Na mimi kitu ningependa kusema ni hivi, nashangaa sana ya kwamba leo polisi watatu wanne wameweza kutuzungumzia. Police officers are living in fear. Imefika mahali ambapo vikundi haramu wamewacha kuvamia wananchi, sasa wameanza kuvamia polisi katika makao yao. The police at the Kivumbini AP line are living in fear. Na wametuambia sisi kama wanasiasa na even human rights defender tuweze kuweka mambo yao bayana. Jana tuliona ule ambaye ni CS Interior Murkomen akiwa katika kamati ya bunge alianza kucheza cheza na mambo mengine ya kitoto kitoto sana. Anaulizwa hii magenge magundi haramu ni nani wana facilitate hiyo, anaanza kusema hata nyinyi wabunge nyinyi ndio mko na hizo vikundi vikundi. He is not very specific. Tungependa kumpatia Inspector General Kanja na CS Interior Murkomen, tafadhali muweze kuangalia mambo ambayo yanaendelea katika kaunti ya Nakuru. Ikiwa polisi wenyewe inspectors wametufikia sisi makopro maconstable ambao wanaishi katika Kivumbini police line wanasema kwamba tuwatetee. Hata hapa hivi huyu Assumpta Wangui Muiruri hajawekewa mashtaka, hajachukuliwa vidole, hajaweza kuandikisha statement. Wakili wetu Katitu amekuwa hapa kuanzia masaa ya saa 7, hajaweza kumshughulikia kwa sababu every police officer is fearing for their lives. Wanasema kwamba hii kesi wakienda kuenda kushughulikia, hata hao wanaishi kwa manyumba haya wataweza kufurushwa. Kwa hivyo mimi kama mwanasiasa na human rights defender naambia kwamba serikali yetu ya Kasongo has failed. Ikiwa imefika mahali polisi wanavamiwa asubuhi na mapema, hata hao wameanza kujificha, wanaogopa mainspector, maconstable, makopro wameanza kuishi in fear, na sisi wananchi wa kawaida itakuwa. Kwa hivyo tunasema kwamba Assumpta Wangui Muiruri awachiliwe mara moja. Na wewe County Commissioner Loyford Kibara na County Commander wa polisi Samuel Boit, tafadhali we are giving you a warning. Msije kwamba mkafika mahali mnashirikiana na vikundi haramu kuhangaisha wanasiasa katika kaunti ya Nakuru na kuwanyima haki zao. Asanteni sana.
Mimi niko hapa, naitwa Jane Kanywera kutoka Kivumbini Ward na ni aspirant wa DCP. Nina huzuni sana mchana wa leo kuona kwamba mama aliyekuja kutetea mtoto wao kama bibi ya inspector mzima akivamiwa na magoons ambao waliletwa na watu ambao wanajiita ni wa serikali kuja kuvamia inspectors, manyumba za inspectors hapa Kivumbini. Nimeshangaa sana huyu mama mpaka anawekwa ndani, na ninashangaa na serikali sana, kama sisi wamama tuko wapi sasa?
Kama wamama wanaachwa manyumba na mainspekta mabwana zao wanaenda kazini, wakirudi wanakuta mabibi hata wamevamiwa na magoons ambao wametolewa na ambao wako kazini katika serikali. Tuko wapi sasa? Mimi kama mwanasiasa ninashangaa, mimi ni mama ambaye hana, basi sina nguvu kama mapolisi wenyewe watavamiwa. Sasa mimi nitakuwa wapi? Mimi niko wapi? Ninasimamiwa na nani? Mimi niko hapa kutetea mapolisi ambao wamevamiwa. Nyumba za kwanza ambao mapolisi walikuwa wanaishi zimejengwa affordable house, walitolewa hivyo hivyo. Hii ni ya pili ambao wanataka kutolewa, na wanatolewa kiunyama, hata wanavamiwa. Hata kuna nyumba moja hapo ambayo ni inspector mama kama mimi ambayo imevamiwa, imevunjwa na hao magoons. Na sasa serikali badala iangalie mapolisi ambao wanawafanya kazi katika Kenya, wanakuja kuwavamia. Sasa wakivamia mapolisi na ambao wameenda kazini Kenya kusaidia Kenya, wanakuta mabibi zao na watoto wadogo kuwavamia. Sisi tuko wapi sasa? Mimi naomba serikali hii, hata kama ni uchungu gani wako nayo, Kenya hii ni ya demokrasia, na lazima tusimame sisi kama wamama, na lazima tusaidiwe. Sasa ninaomba hii kitu ambayo inafanyika hapa Bondeni, huyu mama naomba atolewe mara moja. Yeye si mwizi, yeye si nini, alikuwa tu anaenda kusaidia dada yake. Naomba serikali imutoe haraka sana, kwa sababu hajafanya kitu. Ni hayo tu.
My name is Ben Kihanya, an aspirant for the position of MP, Nakuru Town East. We want to condemn with the strongest terms possible the arrest, the illegal arrest of one Assumpta Wangui Muiruri. We want also to say the weaponization of our security apparatus is a threat to human rights everywhere in the Republic of Kenya. The use of goons has become almost a government policy, which should be condemned by all human rights activists, all human rights defenders, and all the citizenry of this country. Because Article 29 is very clear that any form of violence meted on any person in the Republic of Kenya is repugnant to the Constitution of Kenya, it's repugnant to the spirit that the Constitution of Kenya 2010 espouses, that is the security of the person. We also want to condemn with the strongest term possible the harassment of our police officers by goons protected by the political class of this republic. We want to ask, Kenya must choose either they want a democratic country governed by the rule of law, where the police falls. We have an entire chapter in our constitution, chapter 14, that governs the way the security apparatus in this country should operate. We want to ask if goons have become a policy of or another architecture of our security apparatus, what policy guides their work? Because we cannot have goons operating as police, because that will force police operating as goons. We must have one or the other one. At this particular time, we want to say, release one Assumpta Wangui Muiruri with immediate effect. Cease goonism in Nakuru County. Cease goonism in Kenya. Let us obey the rule of law. Let us obey our constitution. Let's obey anything that protects our human rights. Thank you. God bless Kenya. God bless our republic.
Kwa majina anajulikana kama Engineer Victor Ngatia, mimi ni mwanaharakati na ni kiongozi hapa Nakuru County, na nimestaajabika sana kuja kusikia kwamba rafiki yangu Assumpta Wangui wa Muiruri kwamba amewekwa gerezani. Sababu kuu ni kwamba alienda kumwokoa dada yake ambaye ni bibi ya polisi dhidi ya kuhamishwa bila kupewa any warning ama barua yoyote ile ya kuhama. Ningeuliza, mbona iwe sasa mapolisi wanahamishwa kwa kutumia genge hapa Nakuru Town East. Niulize, ilikuwaje kwamba serikali ikafikiria kwamba mapolisi hawawezi kutii any order given by the government kwamba wanastahili kuhama? Ikawaje kwamba wale ambao wanahama na wale ambao wanabomoa hawawezi kushikwa? Yule mama ambaye amekuja kuokoa dada yake ndiyo anashikwa? Je, hii ni serikali gani? Mambo gani haya ambayo tunayaona hapa Nakuru Town East? Je, kuna siasa ambazo zinawekwa pale? Ningeomba kwa haraka iwezekanavyo serikali, County Commissioner, County Commander, OCS Bondeni, OCPD Bondeni, hebu zungumzeni lugha moja na mchunge serikali wenyu, askari wenu, na muachilie dada yetu Assumpta Wangui wa Muiruri. Sina mengine.